Sasa swali la msingi linakuja, unasema mchungaji, sawa, nimekuelewa, umenipeleka vizuri, nimeelewa hali ya dunia, hali ya ulimwengu, mashindano tulionayo na nguvu za giza. Ndio maana sehemu zingine anasema kwamba kushindana kwetu si juu ya damu na nyama. Maana yake maisha ya Ukristo ni mashindano. Unajua Mungu anataka uishi maisha mazuri na shetani anataka akubomoe, anataka akuvuruge. Kwa hiyo ni mashindano. Ndio maana anasema kushindana kwetu sio juu ya damu na nyama, ni juu ya falme, ni juu ya mamlaka za giza, ni juu ya usultani, ni juu ya nguvu za mapepo katika ulimwengu wa roho. Hatuzioni kwa sababu ziko kwenye ulimwengu wa roho. Ndizo zinazopiga ndoa zetu, ndizo zinazotupiga maisha yetu, ndizo zinazoharibu utumishi wetu, ziko kwenye ulimwengu wa roho. Kwa hiyo Biblia inasema kushindana kwetu ni mashindano, unajua, ni mapambano, ni mapigano. Sasa ukiwa lele mama huwezi kushinda, matokeo yake utavurugwa. Sasa unajiuliza, mchungaji, nawezaje kushinda ulimwengu? Biblia inatueleza dhahiri shairi kwenye waraka wa kwanza wa Yohana sura ile ya 5 na mstari wa 4. Pointi yangu ya kwanza, tunafanyaje ili tuweze kushinda ulimwengu? Pointi yangu ya kwanza na ya msingi ni lazima uzaliwe na Mungu, lazima uzaliwe mara ya pili. Haina mjadala, unajua. Unaikubali sawa, unaikataa sawa, lakini hii ndivyo Biblia inavyosema. Kwenye sura ya 5, waraka wa kwanza sura ya 5 mstari wa 4 anasema hivi: kwa maana kila kitu kilichozaliwa na Mungu huushinda ulimwengu. Bwana asifiwe. Na huku ndiko kushinda kuushindako ulimwengu, hiyo imani yetu. Kila kitu kilichozaliwa na Mungu huushinda ulimwengu. Unajiuliza swali la msingi, mchungaji, nitashindaje kunywa pombe? Nitashindaje zinaa? Nitashindaje tamaa mbaya? Nitashindaje uchawi? Nitashindaje chuki na uadui? Nitashindaje majivuno? Nitashindaje ulimwengu na dunia? Biblia iko wazi, nasema kila kitu kilichozaliwa na Mungu, najua huushinda ulimwengu. Maana yake kama hujazaliwa na Mungu, kwako kushinda ulimwengu ni ndoto. Utajitahidi kwa nguvu zako lakini hutaweza. Lakini kila kilichozaliwa na Mungu kinapewa neema ya Mungu, kinapewa neema ya Mungu ya kusamehe wengine, kinapewa neema ya Mungu ya kukataa dhambi. Ndio maana Biblia inasema kwenye Tito, unajua 2:14 kwamba neema ya Mungu iwaokoayo wanadamu imefunuliwa, nayo yatufundisha kukataa ubaya wa kila namna na tamaa za kidunia. Huwezi kukataa tamaa za kidunia kwa nguvu zako, unajua, maana ni tamu kweli na zinashawishi. Zinashawishi. Ukiangalia vijana wenzako, ukiangalia nini, ukiangalia unashawishika. Ndio maana nasema kwamba kila kilichozaliwa na Mungu huushinda ulimwengu. Kwa nini? Kwa sababu unapozaliwa na Mungu unapokea neema. Ile neema ndio inayokufundisha kwamba wewe ni wa tofauti sasa. Wewe sio wa ulimwengu huu. Hapa duniani unapita tu. Jiandae, jiandae, maana hujui siku wala saa. Neema ndio inayokufundisha. Neema ndio inayokuambia. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Sasa ukisoma kitabu cha Waefeso sura ya 2 mstari wa 2, wewe fungua tu ujanga, au unaweza ukaandika mwenyewe shauri yako, lakini sikiliza kwa makini. Anasema pale, nanyi mlikuwa wafu kwa sababu ya dhambi zenu na makosa yenu mliyoyaendea hapo kwanza, kwa sababu ya kumfuata mfalme wa uweza wa anga, roho yule atendaye kazi katika wana wa kuasi. Anasema tulikuwa tumekufa, roho zetu zimekufa tangu Adamu na Hawa walipotenda lile kosa pale Eden. Unajua roho zao zikafa, zikawa hazina mawasiliano na Mungu. Uhai wa kimungu ndani yao ukaondoka, hali ya kumpendeza Mungu ikaondoka. Wakatuzaa sisi, wakazaa generation na generation ambayo roho zao zimekufa, hazina mawasiliano na Mungu. Ndio maana kuzaliwa na Mungu ni muhimu, kwa sababu huu mwili umetoka kwenye udongo, lakini roho zetu zimetoka kwa Mungu. Unajua kama mwili uko hai sawa, lakini roho zetu uhai wake unapewa na Mungu. Sasa lazima Mungu aingie ndani yako.
Ndiyo maana ukisoma kwenye Petro wa kwanza 1:23 anasema tumezaliwa mara ya pili, tumezaliwa si kwa mbegu iharibikayo, si kwa mbegu iharibikayo, bali ile isiyoharibika ya neno la Mungu. Ndio maana unasikia neno la Mungu hapa alafu unafanya commitment, kwa sababu unazaliwa kwa neno la Mungu. Anasema tumezaliwa mara ya pili, si kwa mbegu inayoharibika, tumezaliwa kwa mbegu isiyoharibika inayotupa ushindi dhidi ya dhambi, inayotupa ushindi dhidi ya dunia, inayotupa ushindi dhidi ya maovu. Ni mbegu isiyoharibika, na hiyo mbegu ni neno la Mungu. Najua Bwana asifiwe sana. Ndio maana Daudi anasema Zaburi 119 133, anasema Bwana niongoze hatua zangu kwa neno lako, ili uovu usije kunimiliki. Unajua, ziongoze hatua zangu, ongoza maisha yangu, ongoza ndoa yangu, ongoza utumishi wangu, ili uovu usinimiliki. Maana neno lako najua ndio linalotupa nguvu ya kushinda huo uovu. Kama neno la Mungu halipo, uovu unatutawala, na uovu ukikutawala, mimi nakwambia huna bahati, huwezi kusogea. Utapoteza heshima kwenye jamii, utapoteza mafanikio yako, utapoteza mahusiano yako na Mungu, utapoteza, kwa sababu tumeona kuna vijana wengi waliofanikiwa kwa jinsi ya mwili, kwa haraka haraka, watoto wadogo wamekuwa na magari, wamekuwa na nyumba, wamekuwa na pesa nyingi, lakini hawajachukua duru, wamekufa leo hii. Wengine kwa ukimwi, wengine kwa ajali, kwa sababu wanaendesha kwa masifa na nini, kwa sababu wanazo. Wengine wamekuwa hawaishi maisha ya kujichunga na kujitunza kwa sababu uovu umewamiliki. Lakini mimi nakwambia neno la Bwana likiwa na wewe, hata kama wewe ni kijana, Mungu akikupa mali utaiweza kuicontrol. Unajua, utamwambia Bwana, hivi vyote vyatoka kwako, niondolee kiburi, niondolee majivuno, nisaidie Bwana nitembee na wewe, hivi vitu visinitawale, lakini mimi nivitawale. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Ndio maana angalia maisha ya Yusufu. Yusufu alikuwa ni kijana kama sisi tu, unajua, lakini alikuwa anamcha Mungu wake. Hofu ya Mungu ilikuwa ndani yake, unajua. Mpaka ndugu zake wa damu waliozaliwa nao, acha marafiki, walimuonea wivu, unajua. Walimuonea wivu, akasema huyu kwanza anapendwa sana na baba, huyu kwanza anajifanya sijui nini na nini. Wakawa wanamuita bwana wa ndoto. Akitokea tunasema angalia mzee wa ndoto anakuja huyo. Wanamsema vibaya, wanamzungumza vibaya, lakini Biblia inasema Mungu alikuwa na Yusufu. Bwana asifiwe sana. Wakataka kumuua, unajua, lakini kakao mmoja akasema hapana, tusimuue. Kwa nini tumuue ndugu yetu? Tumuuze tu kwa hawa watu wa biashara hawa. Wakamuuza, unajua. Walivyomuuza wale watu na wao wakaenda wakamuuza kule kwa Potifa. Akakaa nyumbani kwa Potifa, unajua. Potifa akampa majukumu. Alipokaa pale, Biblia inasema Mungu alikuwa pamoja naye. Na Potifa, nyumba ya Potifa ilibarikiwa kwa sababu ya Yusufu. Maana Yusufu alikuwa na roho njema ndani yake, alikuwa anamcha Mungu. Kwa hiyo Mungu alikuwa pamoja naye. Nyumba ya Potifa ikabarikiwa. Lakini shetani akamuingia mke wa Yusufu, mke wa Potifa, akaanza kumtamani Yusufu. Akamwambia, Biblia inasema kila siku anamwambia ulale na mimi, ulale na mimi. Yusufu anasema hapana. Ulale na mimi. Yusufu anasema hapana. Yusufu akamwambia, mama, bwana wangu amenikabidhi kila kitu, lakini wewe kwa habari yako wewe hajanieleza, unajua. Nitamtendaje Mungu wangu dhambi kubwa namna hii? Yusufu hakusema nitamtendaje Potifa dhambi kubwa na, alisema kwanza Mungu, nitamtendaje Mungu? Potifa hanioni, yuko kazini, lakini Mungu ananiona, unajua. Bwana asifiwe sana. Yusufu akaamua kukataa. Kilichomfanya akatae ni nini? Yani dunia ya leo ingeweza kusema we Yusufu mshamba sana, we Yusufu sijui ukoje, we ni lezi sana. Lakini Yusufu alikuwa anamcha Mungu wake, alikuwa anajua kanuni za kimungu kwenye maisha yake, alikuwa anajua uadilifu wa kimungu kwenye maisha yake, akakataa. Unajua, mwangalie Daudi alipofika mahali akafikiri Mungu hamuoni, akafanya dhambi aliyofanya. Baadaye Mungu anakuja anajifunua kwake. Daudi analia sana, anamwambia ile Zaburi ya 139, anasema Bwana, niende wapi nijifiche na uso wako? Niende wapi nikimbie na roho yako? Kama nikienda kuzimu, huko wewe uko. Nikiweka kitanda changu sijui gizani, kwenye giza kwako wewe ni kama nuru. Nikijificha sijui wapi, wewe uko nako. Na niende wapi Bwana nijifiche na uso wako? Nitaenda wapi nijitenge na roho yako?
Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Ndio maana Biblia inasema kwenye Yohana sura ya kwanza mstari wa 11, anasema wale wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika kuwa watoto wa Mungu. Walizaliwa mara ya pili. Unajua dhana ya kuzaliwa mara ya pili watu wengi hawaielewi. Sio sisi tu. Hata kwenye Agano la Kale, hata huko zama hizo zilizopita, iliwasumbua wengi. Wewe angalia Nikodemo. Alikuwa ni mwalimu wa Torati, ni mwalimu wa sheria. Kwa lugha ya sasa tungeweza kusema alikuwa ni mtu maarufu huko kanisani, labda mchungaji au mtu wa design hiyo. Anajua Biblia ndani nje, lakini alikuwa hajui dhana ya kuzaliwa mara ya pili. Alikuwa hajui dhana ya kuzaliwa na Mungu. Yesu anamwambia hakika hakika mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuurithi ufalme wa Mungu, maana atashindwa kuitawala dunia, maana atashindwa kuutawala ulimwengu. Lazima Mungu aingie. Nikodemo anamwambia inakuwaje mtu anawezaje kuzaliwa mara ya pili? Ina maana anaingia tena tumboni mwa mama yake. Yesu anamwambia hapana, lazima mtu azaliwe kwa neno na kwa Roho. Unajua, ndio maana hapa anasema kwamba wale wote waliompokea, waliosikia Injili wakamkubali Yesu, unajua hao wamepewa uwezo, wamepewa nguvu ya kufanyika kuwa watoto wa Mungu. Maana yake kila kilichozaliwa na Mungu kinakataa maovu, kila kilichozaliwa na Mungu kinashinda ulimwengu, kila kilichozaliwa na Mungu kinaishinda dunia. Kipimo kizuri cha kujiuliza wewe kama umezaliwa na Mungu, angalia unaushinda vipi ulimwengu. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Hiyo ni pointi yangu ya kwanza, kwamba unataka kuushinda ulimwengu sio kwa nguvu zetu. Najua hatuwezi kuacha ulevi kwa nguvu zetu, hatuwezi kuacha zinaa kwa nguvu zetu, maana tunavutwa, tunavutwa, tunavutwa. Hatuwezi kuacha kiburi kwa nguvu zetu. Lazima tuzaliwe mara ya pili. Ndio maana ukisoma kwenye Warumi sura ya 12 na mstari wa pili, labda nikusomea. Sura ya 12 mstari wa pili anasema hivi. Anasema wala msiifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu. Ukiisha kumpokea Bwana, ukiisha kufanywa kuwa mwana wa Mungu, ukiisha kuzaliwa mara ya pili, kinachofuatwa anasema wala msifuatishe namna ya dunia hii. Ndani yenu muweke azimio la kutokufuatisha namna ya dunia hii. Dunia ina namna yake ya kuishi, dunia ina namna yake ya kuenenda, dunia ina namna yake ya kufanya mambo. Anasema msifuatishe, lakini nia zenu zigeuzwe. Nia zenu zisipogeuzwa hamwezi kujua mapenzi ya Mungu. Mtaenda kidunia, mtaenda kiulimwengu ulimwengu, lakini nia zenu zitakapogeuzwa, kufikiri kwenu kutakapogeuzwa, kuwaza kwenu kutakapogeuzwa, saa zote mtakuwa mnamtafakari Bwana, unajua, na kumwambia Bwana, nifunulie mapenzi yako kwenye ndoa yangu ni yapi? Mapenzi yako kwenye utumishi wangu ni yapi? Mapenzi yako kwenye ujana wangu ni yapi? Lakini wewe angalia unachofikiri, angalia unachowaza. Kuanzia siku imeanza mpaka siku imeisha. Unafikiria tu kwamba leo niende wapi nikanywe pombe leo. Leo naenda baa gani? Ndicho utachofikiria. Leo naenda kuchukua msichana gani? Ndicho unachofikiria. Leo naenda sijui kumloga nani? Ndicho labda unachofikiria. Kwa sababu nia haijageuzwa. Lakini nia ikigeuzwa utatafakari kwamba leo nimewahubiria watu wangapi? Leo nimewaombea watu wangapi? Leo nimeombea nchi yangu kweli? Leo nimeombea kanisa langu kweli? Hayo ndio utakayokuwa unajifikiria kwamba Mungu nifanyeje? Nifanye huduma gani pale kanisani? Nifanye huduma gani? Niwavute vipi watu kuujia msalaba wako? Hicho ndicho utakachokuwa unakiwaza, unajua. Leo hii watu wanaogopa kumhubiri Kristo, wanaona haya. Wanaona haya. Lakini Mimi nakwambia wewe, angalia, mbona wenzetu hawa wafanya biashara waangalie watu wa Tigo, watu sijui wa Airtel sijui, mbona hawaoni haya? Wakati mwingine wanakupigia hata simu hawakujui, wanakupigia wanakwambia, hello, wewe ni Peter Undole, samani naomba kuongea na wewe kidogo. Ukimwambia sina muda anakata, ukimwambia haya anaanza kukueleza habari za biashara zao kwamba sijui kuna nini, sijui kuna promotion. Mbona hawaoni haya? Kwa nini sisi tunaona haya kumtangaza Kristo? Kwa nini tunaona haya? Manake hatujitambui. Unajua, kama watu wako busy kutangaza biashara za dunia hii, kwa nini tusiwe sisi na ujasiri wa kumtangaza Yesu wetu kwa watu? Maana watu wana mateso, watu wana vifungo, watu hawajui dhambi wataachachaje, na jawabu liko kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa nini tusiwaambie? Lakini hicho ndicho kipimo cha kuona kwamba mahusiano yetu na Mungu yakoje, kwamba tumeishinda dunia au la. Angalia wanapopita kwenye mapromotion, wanaweka miziki mikubwa mikubwa na watu wanakwenda pale wanacheza, wanaonyesha maungo yao bila haya, unajua. Lakini sisi tukiweka mkutano wa injili hapa, hata kucheza, yani likipigwa pambio hapa mtu ndio anafanya hivi, yani anajisukuma sukuma kama amelazimishwa vile. Wewe humjui Mungu wako, mimi nakwambia humjui. Mbona wenzetu wanaserebuka? Kwa sababu wanajua wanachofanya, na sisi tukiwa mbele za Mungu unajua hatustahili kuona haya unless hujui uwezo wa Mungu kwenye maisha yako. Labda hujui uaminifu wa Mungu kwenye maisha yako, lakini ukijua uwezo na ukuu wa Mungu, mimi nakwambia saa ya ibada, watu wanapomwabudu Mungu hutaangalia kushoto wala kulia, utainua mikono yako na kumwambia Bwana ubarikiwe, Bwana uinuliwe, maana umenitoa mbali Mungu wangu, ningekuwa nimeshakufa, lakini Bwana umenilinda, Bwana umenipa watoto, Bwana umenipa mke mzuri, Bwana umenipa huduma, ninakushukuru. Mimi nakwambia ungekuwa unabubujika, unajua, lakini tuko ndani ya kanisa tunashangaa, tuko ndani ya kanisa tunaanza, unajua, kuangalia angalia, hatujitambui. Paulo anasema sionei haya injili, maana ni uwezo wa Mungu, unajua, uletao wokovu kwa waliosoma na wasiosoma, kwa matajiri na masikini, kwa aliye nacho na asiye nacho. Nitaihubiri injili. Bwana asifiwe. Ndugu zangu, maisha yetu hapa duniani ni mafupi sana. Mimi nataka kukuambia, chukua hiyo. Ni mafupi mno, kufumba na kufumbua hatupo. Azimia siku ya leo kuachana na dunia. Fanya azimio moyoni mwako kwamba naachana na ulimwengu, ni afadhali nimfuate Mungu aliye hai. Maana historia inaeleza hamna yoyote aliyofuata ulimwengu akapata faida zaidi ya majuto, zaidi ya kilio. Manake ndoa yake imevurugika, maisha yake yameharibika, maisha yake yamevurugika, hana mbele wala nyuma, kwa sababu ya kutawaliwa na dunia. Ndio maana Yesu anasema, njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kuelemewa na mizigo, mimi nitawapumzisha, nanyi mtapata raha kwenye nafsi zenu. Nafsi yako ina mahangaiko siku zote, nafsi yako haijatulia siku zote, kwa sababu hujakuja kwa Yesu. Yesu anasema njoni, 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 mimi nitawapumzisha, mtapata raha nafsi zenu, kwa sababu mzigo wangu ni mwepesi na nira yangu ni laini. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Tuko pamoja. Tuko pamoja. Tuendelee. Pointi yangu ya pili. Unauliza mchungaji, nitafanya fanyaje kuushinda ulimwengu? Nitafanyaje kuishinda dunia? Pointi ya pili, lazima uwe na hali ya kumpenda Mungu. Ukisoma kwenye waraka ile wa kwanza wa Yohana, kama ni mvivu wa kufungua Biblia shauri yako. Hatukuja kwenye maonyesho hapa. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ile ya pili na mstari ule wa 15 mstari ule wa 15 mpaka wa 17, anasema namna hii: msipende dunia wala msipende dunia wala mambo yaliyomo katika dunia.
Mtu akiipenda dunia, kumpenda Baba hakumo ndani yake. Maana kila kilichomo duniani, yaani tamaa ya mwili, tamaa ya macho na kiburi cha uzima, havitokani na Baba, bali vyatokana na dunia. Na dunia inapita pamoja na tamaa zake, bali yeye afanyaye mapenzi ya Mungu adumu hata milele. Hebu sikiliza maandiko haya. Dunia inapita na tamaa zake. Tamaa zote unazoziona kwenye dunia, Biblia inasema zinapita. Lakini yeye aliyeamua kufanya mapenzi ya Mungu, huyo adumu hata milele. Anadumu kwenye maisha haya na maisha yajayo, unajua baada ya kufa anadumu hata milele, unajua. Lakini kule mwanzo anasema msiipende dunia, msiipende dunia. Kwa sababu gani? Mtu akishaipenda dunia, kumpenda Mungu hakumo ndani yake. Ukishachagua kuipenda dunia, wewe masuala ya Mungu kwako yanakuwa hayapo. Utakuja kanisani lakini utakuwa huna mvuto wa kimungu, unajua. Utakuja kanisani lakini utaiweka familia yako kwenye mateso. Kwa sababu gani? Umeshaamua kuipenda dunia. Utakuja kanisani lakini unajua utakuwa huna ule uchaji, uhai wa Mungu hautakuwepo ndani yako, unajua. Ndio maana anatuasa kwamba watoto wangu, msiipende dunia, kwa sababu mtu akiipenda dunia, kumpenda Baba hakumo ndani yake. Kwa sababu yaliyomo duniani, tamaa ya mwili, kiburi cha uzima, tamaa ya macho, hivyo ndivyo viko huko, navyo hivyo vinatutoa kwenye mapenzi ya Mungu.